Mwanamke mmoja amepoteza maisha kwa kifo ambacho ni cha utata mpaka sasa, sababu mpaka sasa hivi haijulikani nini ambacho kimesababisha kifo chake. Ndugu anasema usiku wa kuamkia leo walikuwa na ndugu yao akiwa na afya njema wakizungumza naye, lakini palivyokucha asubuhi walimkuta ndugu yao akiwa chumbani kwake yuko chini akiwa amepoteza maisha huku akitokwa na damu puani. Nini kimetokea? Ndugu wanasimulia.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Sanka na umri wa miaka 44. Jana mimi nilikuwa na dadangu anaitwa Mama Kesia, kwa jina lingine anaitwa Ana Sanka. Nilikuwa naye jana mnamo saa 12 mpaka saa 2. Hapo alipoondoka kaja kulala kwake. Asubuhi kumekucha, niko hapo naosha vyombo, lakini moyo wangu mimi ulikataa, nikaja kumwangalia ndugu yangu ndani. Kufika mlango uko wazi, lakini yeye nimemuita Mama Kesi, Mama Kesi kimya. Baada ya hapo nikasukuma ule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani kukutana dadangu amefariki. Hapo hapo nilianza kupiga kelele na majirani ndio kufika. Kwa kweli inaniuma sana dadangu mimi. Nilikuwa naye jana na niliongea naye na tulikuwa pamoja. Lakini ndio hivyo dadangu amefariki, sijui kilichomkuta ni nini na sitambui na hakuna anayetambua mpaka dakika hizi. Alikuwa na tatizo la kifua kinamsumbuaga muda mrefu. Kwa hiyo sijajua kama usiku ndo kilimbana kile kifua, sijajua. Dadangu ndio yeye nimekuta asubuhi amefariki. Nipakuta hapo kwa hivyo jinsi palivyo, ndipo hapo nimekuta na nimekuta yeye kalala hapo chini akiwa amelala chali. Tuliachana mimi na yeye muda saa 2. Ndio. Usiku wa jana usiku. Kwa hiyo asubuhi mimi, kwa sababu kawaida yake lazima aje kwangu. Aje aniamshe au aniite basi apite, aende zake na shughuli zake. Lakini leo asubuhi ya leo nikawa sijamsikia, lakini nilitoka hapo nyumbani nikaja kumwangalia dada yangu. Lakini hatimaye nikuta dada yangu amefariki. Yeye anakuwaga tu mfanyakazi wa vibarua, anaenda kibaruani anarudi basi. Kabisa ana shida kabisa, mzima kabisa. Kweli pombe anaonja, lakini jana hakulewa kivile. Hajalewa kabisa, nilikuwa ameonja tu ile pombe kidogo, lakini alipotoka huko kuzurura kwake, lakini hajalewa kivile. Anaitwa Ana Sanka. Ana miaka 47. Ana familia na watoto wanne. Na ana watoto wanne. Anaishi mwenyewe hapa. Mkazi wa hapa. Watoto wake hawapo, ila kuna mmoja wa kike ndio yuko hapa, lakini ameolewa huko chini huko. Hakuwa na ugomvi na mtu yoyote wala nini. Hakuna mtu yoyote alikuwa na ugomvi naye. Sisi kwa sababu hatuna uhakika, ila dadangu alikuwa anabana sana na kifua, na mara nyingi unakuta anakuja hata usiku ananiamsha, mimi kifua kinaniuma, naambia haya basi ngoja uende hospitali. Anakwenda hospitali, anachomwa zile sindano, anarudi nyumbani. Ana muda mrefu. Ile kifua kilikuwa kinamsumbua sana. Nadhani kama miaka 2. Sasa sijajua sasa usiku wa kuamkia leo kama kilimbana usiku au vipi. Anamezaga sio ni kimoja, anamezaga kile dawa. Maana anaenda kununua tu hapa maduka madawa, napoa kipakiti kimoja, anakuja anashopa nyumbani.
Kwa majina naitwa Maulidi Juma Gunda. Mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji cha Msimbazi, kijiji cha Mapea hapa tulipo. Leo mida ya saa 1:30 asubuhi nilipigiwa simu na kijana mmoja wa jirani anaitwa Babu kwamba mwenyekiti, umepata taarifa ya msiba? Nikamwambia hapana, wapi? Akaniambia kuna msiba hapa jirani yetu, kuna mama Kesi amefariki. Nikamwambia sina taarifa. Akaniambia basi ndio hivyo. Nikamwambia sawa, nashukuru. Baada ya kupata taarifa hizo, muda sio mrefu sana, kama nusu saa hivi tena, kama dakika 10, nikapigiwa simu na dada sasa wa marehemu kwamba mwenyekiti, tuna msiba tumepata hapa nyumbani, dada yangu amefariki. Amefariki saa ngapi? Akaniambia sijui, kwa sababu nimeamka asubuhi nikawa naendelea na shughuli zangu mpaka saa 1:30, dada yangu sijamuona akija kunisalimia, na huwa kawaida yake akiamka anakuja kunisalimia asubuhi, anaenda kwenye shughuli zake. Nikashikwa na wasiwasi, nikaondoka. Nilikuwa naosha vyombo, nikaacha kuosha vyombo, nikaenda kwenye nyumba yake anapolala.
Nilipofika nimeita dada, dada kimya, dada, dada kimya, nikasukuma mlango. Mlango nikakuta haujafungwa kwa ndani. Ila niliposukuma mlango nikakuta dada amelala hapo ndani chini. Basi nikaendelea kumuita, labda pengine amezimia tu na nini. Kuita naona kimya. Kwa hiyo mwenyekiti, hali ndo kama hiyo. Nikamwambia kwa hiyo ulipo nani hivyo ulikuwa nani? Akaniambia hapana, nilikuwa mwenyewe peke yangu. Basi hali halisi ikoje? Akaniambia nimemkuta hapa ndani amelala, lakini nguo za ndani zipo pembeni. Sasa mwenyekiti, nimeshikwa na wasiwasi. Nilichomwambia nikamwambia naomba usifanye kitu chochote, hata usimfunike tu nguo, usifanye kitu chochote kwa sababu tayari umeshikwa na wasiwasi, subiri tufanye taratibu za mawasiliano na vyombo vya serikali. Nikampigia simu mwenyekiti wangu wa kijiji, yeye anakaa mbali kidogo. Nikamwambia mwenyekiti, kuna swala limejitokeza huko kwenye eneo langu la kitongoji, naomba kama upo karibu, hebu uje tufike tukaone hilo tukio. Basi mwenyekiti kwa sababu yuko mbali kidogo, mimi na usafiri wa pikipiki, nikaona kama atachelewa, ikabidi nimfuate na pikipiki. Nikaenda nikamchukua. Nilipomchukua tukaja naye kwenye mida ya saa mbili mbili tukawa tumefika hapa. Baada ya kufika hapa tukamwambia yule dada kwamba nyumba anayolala marehemu ni ipi, akatuleta mpaka hapa. Kufika hapa akatuambia ndo hapa. Tukasukuma ule mlango ulikuwa umerudishiwa. Tukaingia ndani. Kuingia ndani tukamkuta yule dada kweli amelala pale chini. Basi tulipomuona tukaangalia angalia pale ndani, tukaona pembeni kuna kama kofia ya chepeo hizi tunaita kapero kwa jina lingine. Tukamuuliza uwaga anatumiaga anavaga kwa kofia yote ya chepeo? Akasema hapana, sijai kumuona akivaa kofia. Basi tukasema tuiache kama ilivyo. Baada ya hapo tukatoka nje, tukamwambia rudishia mlango, akarudishia mlango. Basi tukamwambia sasa msifanye kitu chochote, tunaomba tutoke hapa twende kituo cha polisi. Kwanza kabla kwenda kituo cha polisi, tukampigia simu mkuu wa kituo cha polisi Magugu, tukamwelezea hali halisi. Akaniambia basi mheshimiwa, naomba mje hapa ili tuje tupate maelezo. Kwa hiyo mje na mhusika pia kama ndugu yake afike hapa. Kwa hiyo tukawa tumeondoka na dada yake pamoja na wifi yake pia, tukawa tumekwenda kule. Tulipofika kule akatoa maelezo. Basi mkuu wa kituo cha polisi Magugu akapiga simu Babati, afisa upelelezi akawa amekuja na timu yake. Tulipofika pale kituoni tukapanda gari kwa pamoja tukafika mpaka eneo husika. Tulipofika hapa basi waheshimiwa walipiga picha hapa kama ilivyo, kama utaratibu wao unavyoelekeza, wakaingia ndani, wakachunguza, wakaangalia hali halisi ilivyo. Basi walipomaliza wakatoka nje, wakasema tumchukue marehemu tumpeleke kituo cha afya, alafu wahusika hawa kama ndugu twende kituo cha polisi tukachukue maelezo yao. Basi baada ya hapo tukawa tumemchukua marehemu tukampeleka kwenye gari, kwa sababu gari tulikuja naye mpaka hapo nyuma kidogo ikashindwa kufika hapa kwa sababu ya hali ya hewa, mvua ilinyesha, gari ilinata hapo mbele, kuna kakorongo fulani. Ikabidi tumchukue marehemu tumpeleke mpaka hapo. Tulipomfikisha pale tukampakia kwenye gari, basi tukaondoka na marehemu mpaka kituo cha afya Magugu, akahifadhiwa kwenye chumba cha maiti. Tukaenda kituoni, wahusika kama ndugu wakachukuliwa maelezo pamoja na mwenyekiti wa kijiji wangu akachukuliwa maelezo. Basi tukaishia hapo, tukaambia sasa jamani, nendeni, basi taratibu zingine zitaendelea, lakini na taratibu za mazishi pia ziendelee kufanyika. Basi kufikia hapo tukaruhusiwa, ndio tukarudi, ndio tukawa tumefika hapa.
Lakini tumsikilize mwenyekiti wa kijiji cha Mapea ambaye kimsingi ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika kijiji hiki akizungumza juu ya tukio hilo, lakini na hali halisi ya kijiji cha Mapea.
Kwa majina naitwa Juma Rashid Mohamed, mwenyekiti wa kijiji cha Mapea. Leo tarehe 19 mwezi wa 12 2024 saa 2 asubuhi nilipigiwa simu na mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Msimbazi ambaye ni Maulidi Juma kwamba kuna tukio limetokea kwenye kitongoji chake. Kweli tulifika hapa na mwenyekiti wangu wa kitongoji mapema, kwa wananchi wangu wamejaa hapa wa kijiji changu. Mimi mwenyewe binafsi kama mwenyekiti na mwenyekiti wangu kitongoji nikawa ni busara mimi nijiridhishe kama kweli kuna hiyo hali. Niliingia ndani nikamkuta marehemu amelala hapo chini. Basi nikamwambia wananchi, hebu msifanye shughuli aina yote kwa sababu kile kifo kileta kama vile utata. Tuchukue hatua za polisi kwa ajili ya kujua majibu gani watakayekuwa wametueleza. Kweli tulitoka hapa tukafuatana na ndugu wa marehemu mpaka kituo cha polisi na mwenyekiti wangu wa kitongoji cha Msimbazi. Tulipofika pale tulisubiri kidogo, akaja afisa upelelezi wa wilaya na timu yake. Basi tukafika hapa eneo la tukio. Walipofika hapa wao wakaingia ndani tukiwa wote pamoja na sisi kama viongozi kuangalia mazingira jinsi yalivyokuwa, kwa sababu kabla ya tukio tulihisi kama vile ile tukio limetoka Kama vile binti huyu amebakwa. Basi wakaingia kuona hayo mazingira, je, kuna kiashiria chochote? Waliingia ndani wakachunguza. Kama mwenyekiti, mbona hapa kuna vyombo vilikuwa vimejaa kama mnavyoona hapa, vilikuwa vimejaa pembezoni na huku na kila mahali. Akasema sasa kama huyu mtu kama angekuwa kuna purukushani yote ingetokea labda iwe nje, lakini kwa hapa ndani nahisi basi hata kama ingekuwa mtu ambako pangeonekana kama vile kuna msuguano, kuna mburuzo aina yote. Hayo ni maneno yao, ni maneno tunaongea mimi na wao tukiwa ndani. Basi lakini akisema kwa sababu bado upelelezi unaendelea, hizo ni hatua za awali. Lakini kwa mazingira ya hapa ndani tumejiridhisha kwamba hakuna kiashiria chochote cha nguvu kilichotumika huku ndani. Basi tulimtoa marehemu hapa nje, tukaondoka naye mpaka kituo cha afya cha Magugu. Basi tukamhifadhi kwenye chumba cha maiti. Baada ya hapo tulifika kituo cha polisi kutoa maelezo. Mimi nilitoa maelezo kama mwenyekiti na dada yake na wifi yake nafikiri. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyokuwa tumeyafuatilia mpaka sasa. Mimi binafsi sikuona, ila tuliona kuna damu imetoka puani. Yaani hofu ya wananchi kwamba walivyokuta kwamba mlango umekaa wazi alafu mtu amelala chini, lazima hofu ikawaijia wananchi kuna kitu kimefanyika. Hofu yao ni kuto kuona mlango mbona uko wazi, hicho tu. Lakini pangekuwa mlango umefungwa pasingekuwa na hofu ya wananchi. Baada ya kufika eneo hili la tukio, kutoka mwenyekiti tulikuta mlango uko wazi. Nilipoingia ndani nilimkuta marehemu hana nguo za ndani, alikuwa hana. Nguo za juu alikuwa nazo, lakini na sketi, lakini nguo za ndani. Kuchunguza tukakuta pembeni ya mkono wake wa kushoto kuna nguo zake kama vile zimetolewa zimewekwa hapo chini. Basi tukamwangalia pembeni yake hapo hapo, na maana alikulala nguo pembeni zake zilikuwa pembeni hapo, ni kama vile mtu amezivua ameziweka. Kwa hiyo kimsingi sisi kama viongozi tukaona hii hali kwa kweli ikatutisha kidogo. Ni busara tutumie twende mpaka kwenye vyombo vya sheria ili waanze kuchunguza ili tukio limetokea tokeaje. Kwa hiyo ndio maada hapo tukaenda kituo cha polisi tukafika hapa. Kwa hiyo hatua za kiserikali na za kipolisi zikachukuliwa na wao wakafanya uchunguzi wao. Lakini kimsingi pale pamoja na nguo za ndani, lakini vyombo vilikuwa kama vilivyo. Vyombo vilikuwa pembeni ya marehemu. Vyombo vilikuwekwa kama kawaida, hakukuonyesha kitu chochote kiashiria kwamba kuna nguvu imetumika, kwa sababu pale pembeni kulikuwa kuna vyombo vya kutosha. Na sisi tukahisi kama pangekuwa kama kuna vurugu vile vyombo pale vingesambaa. Basi kimsingi polisi tu akasema kama kuna mtu yeyote anafahamu jambo lote juu ya marehemu, basi tunaomba tupe taarifa au atoe ushirikiano. Mlango ulikuwa uko wazi. Ulikuwa umerudishiwa, yeye yuko ndani. Kwa hiyo pale mlangoni ulikuwa ukisukuma kuna mguu kama vile unazuia mlango. Lakini mpaka ukitaka kusukuma usisukume kwa nguvu ili ndio baadaye mlango ufungwe. Lakini mlango haukuwa na komeo wala kufungwa kwa ndani. Ulikuwa uko wazi. Aishi na mtoto wote zaidi ya peke yake, anaishi mwenyewe tu. Hali ya ulinzi na usalama tumejipanga kama kamati ya ulinzi na usalama kwamba kila siku tunafanya doria kuanzia saa 4 mpaka asubuhi. Tangu tumeapishwa kwa kweli sijasikia kama kuna wizi au ubakaji. Historia ya Mapea hapa nyuma kwa kweli ilikuwa sio nzuri kidogo, kwa sababu kama mlisikia ninyi kuna mtoto alikuwa amechinjwa. Kwa hiyo baada ya sisi kuingia kama viongozi tumejipanga kwa hilo, kwa sababu tumeona kwamba kuna vibaka na hapa Mapea unaona tunashebiana na mji wa Magugu. Kwa wale vibaka wote wa Magugu mara nyingi wanakimbilia kwenye maeneo ya mashamba pembezoni mwa kijiji cha Mapea. Kwa hiyo na sisi kama viongozi tumejipanga na hilo tumeliona kwamba kuna watu baadhi wanatoka maeneo mbalimbali wanajibanza, wanajifichia kwenye kijiji cha Mapea. Baada hapo wanafanya matukio na kukimbia sehemu zingine. Kwa hilo tumejipanga kama viongozi. Na watoa hofu kwamba sisi kama serikali tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, kwa sababu tumeshajipanga kwamba ulinzi wetu utakuwa wa kila wakati na kila mara. Na natoa rai yangu kwa wale vibaka wote na watu wote wenye utovu wa nidhamu, waliokuwa wakatili, waizi, tumejipanga. Naamini kabisa kwamba wananchi wangu msio na wasiwasi. Kimsingi mnapoona tukio lote ambalo mnaona kwamba haliko au mtu yote hayuko sawa, toeni taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji, kwa mwenyekiti wa kijiji, kwa mtendaji.
Pia kwa mjumbe wa halmashauri yote ndani ya kijiji chako ambaye unamwona ni karibu, msisite kusema, kwa sababu unapomwona mtu anafanya kitu kibaya au anaashiria kitendo kibaya ukamwacha, ndipo baadaye panatokea mambo ya uvunjifu wa amani.
Mtazamaji, hofu kubwa kwa baadhi ya wananchi wa kijiji hiki cha Mapea ni kutokana na historia ya maeneo haya kuwa na matukio mengi ya ukatili. Kuna tukio la mtoto kubakwa na kuchinjwa liliwahi kutokea katika kijiji hiki, lakini kuna matukio mengine ya ubakaji ambayo yamewahi kutokea hapo kipindi cha nyuma katika kijiji hiki. Pengine inaleta maswali mengi na hofu kubwa kwa wananchi. Pengine huenda mama huyu pia amefanyiwa kitendo kibaya na kupelekea kifo chake. Mimi ni John Walter, endelea kutufuatilia